Jambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Didas TV popote uliko, ambako unafuata chaneli yako pendelevu kila siku na kila mara. Tutaangazia habari zetu mjini Baraka, na kabla ya kuanza habari zetu, mimi ni Biju Machozi ambaye nakuletea taarifa na nyuma ya kamera ni Wilson. Tugusie taarifa kutoka Baraka. Meya wa mji wa Baraka, meya wa mpito Bi Emerite aliitisha mkutano wa dharura dhidi ya vitendo vya unyanyasaji ambavyo vinaendelea kuonekana siku baada ya siku mjini Baraka, na hivyo aliitisha viongozi wa tabaka mbalimbali wakiwemo Wazalendo, FARDC au Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, viongozi wasimamizi wa vijana, mashirika ya kirahia pamoja na viongozi wa makanisa. Lengo la mkutano huo tumesema ni kuonesha hali ya usalama ambayo inaendelea kuzorota mjini Baraka dhidi ya vitendo vya unyanyasaji ambavyo vinatekelezwa na watu wenye kumiliki silaha. Baadhi ya viongozi hao walioalikwa kwenye mkutano huo hawakuweza kubaki kimya kuhusiana na jambo hilo la unyanyasaji ambao unazorotesha hali ya usalama mjini Baraka. Viongozi hao walikuwa na haya ya kusema, tutizame wote kwa pamoja.
Niko nataka kuongezea tu kidogo kumambo papa alisema pale, sababu ya sécurité ya Baraka. Wakati sisi tulingoleka hapa Baraka tukaenda kule kufront, tuliacha watu wako sawasawa. Vraiment insécurité haikukuwa hapa Baraka, tukaenda na mzee kule. Wakati tulikuwa kule kulifika chokochoko, masase kulia mwingine mzima, vraiment watu walikosa amani. Mimi wakati nilikuwa Nyangezi nikapata ajali, mzee akanisukuma nishuke. Wakati nilishuka huku nikasukuma commandant mile tu kome commandant sego wangu akakuya akakumbatana na FARDC na la police na vingine kundi bakaunda nani PM. Vraiment vitu vilienda vizuri, lakini tukienda gauche, tukienda droite,
Isha kuwa Mwanjinga. Nikafanya urgence nikiwa Robert anakamatiwa na walitaka muua na silaha. Wanakuja akaanguka kabisa hapa hata siona
turudilie kwanza kidogo. Uongozi wenyewe ndio yenye ilifanya Baraka iwe na chokochoko. Pourquoi pas? Hauwezi vunja njia moja bila kukata njia nyingine. Balianza kuvunja makamba, oh, nani chakula yenu itakuya, vingine vitakuya. Sasa zile kundi zenyewe zilikuwa na makamba zinaanza kuhangaika, banaanza kuiba. Kayo nufe vraiment, tuchunguze pale ndio kwenye kunatokea bwizi. Tusiende mbali, tuende gauche, tuende droite, ni pale pale ndio kwenye kunatoka bwizi. Vraiment ile tu ndio yenyewe nilipenda onyesha.
Na matelefone ile telefone ishaonekana. Kisha tukambilole Murundi aende kwa mkambi ya Lusenda. Baba, wewe na solution, tupatie solution. Twende nani mada ya pili.
Nimeshukuru kupata kauli kusema ndani ya mkutano. Mbele ya yote kwa nasema jambo baraza.
Jambo.
Ila najisikia kama nilifanya kosa. Mimi nilikuwa shalomba kidole ya kwanza kwa kupana éclairage ya mambo ndio muendelee kuongea vizuri. Kwa hiyo nisikia watu wengi walisema sema mambo yenye hawajui zaidi sana. Na kisha mimi kuongea nikizani tena mtapata zingine resolution fulani nyuma. Ile vraiment mtanisamea kwa juu sikuwahi kukamata kidole ya kwanza mbele. Mimi mtanisamea kwa kukamata kidogo muda juu ndio solution utaipata mzuri. Bo kwani nikizani wakati tulianza hii kazi humu ndani ya Villa Baraka, haiko mwe mwaka ni miaka yote kuanza bararondwa nini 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 kutumika kazi. Mimi kwa hii muda sasa kizani sisi tulikuwa kwa mafro. Mimi kutoka kufro Mikenge bo kwa ndani ile kisi kwa ndani kusema hapa kutoka kufro nani Rubungi kufikia kutana ile nani ile arrangement iko ndani ya Villa Baraka. Ikaonekana kama kufanyiwe ile PM, yani moja ya washika silaha wote ndani ya vile. Na kulifanyika nikizani ile tulifanyia wapi? Hoteli kwa Andose. Ikachagulika kabisa kutumika kazi bila programu. Bo kama pale nisikia tena wao msema kama ni G4. Mu nani mu mouvement ko G4. Mais mu force ni G5. Kama tufa G5 juu ya nini? Tuliona tuko vitengo bo tuko na nani tatu tunataka tumika ndani.
Kuko titulaire na second, Amime ndio titulaire, mimi ndio second. Kwa sasa inatumika mu AI niseme kwa mwele terme. Bo tukaona ke silaha tutazingiza mtena ziweze kosa wa kuchunga zile silaha. Tukachagua mtu ana nani tunamuitaka Espoir, akatoka kwa Mbau. Tukachagua bureau de kwani tutapata mtu tutamkamata tutamswali, haiko mimi nitamswali hapana. Anapasha uliziwe na bureau de. Bureau de ikatoka kuforce ya femme de ya ngoma nzito. Tukaona no tunapasha tukipata ibui tutakoroga tukunywe. Haiko nani titulaire ya mimi ndio ataikoroga hapana. Tukakala chini ikapewa force ya mzee Zelangoma, ikapewa bwana nani bwana Moize. Bo tukaona no vile tutavitumika vinapasha viandikiwe. Ndio tukaingiza ile G5. Secrétaire atatoka wapi? Tukamkamata mforce ya mzee Alexis Mwamba. Njo komanda pa mimi niliregrete kusikia na katala yeye alitumikaka na aliingia mwavyo. Ndio maana nilisema kama sasa ile kisha sema vingine vya mingi vitarudia tena.
Njo président conseil ya jeunesse mu ville ya Baraka. Maire, tunashukuru kwa hii mkutano ya leo parce qu'il est vrai que bizi iko mingi na jeunesse ndio iko nahangaika. Ba victime ba extorsion ma téléphone busiku ni chez ba jeune na marapports za mingi na kufikishaka.
Parle jeunes. Nyinyi wajene na kwa wajene, wajene ndio wanaiba wajene.
Wa jeune ndio maire, surtout wa jeune wa raia.
Wote ni watoto wako. Ni wewe ndio wajene wa mwizi.
Alors maire, tuko na problème mwe Baraka juu ya ma groupe za wazalendo ziko zinazalika kila siku. Nilikuwa naomba kukue kwanza kufanyika cartographie ya magroupe zote za wazalendo ziko Baraka. Ile ni cha kwanza. Cha pili, kukue coordination donc mu niveau ya mairie. Hata kama nakia présenter ma civilité kwako mais uyue ke ono ya wazalendo ya kwanza juu natafika Baraka. Représentant wazalendo mu niveau kwanza ya mairie ni groupe fulani wala di bureau fulani. Parce que ça nafika bata contrôler na kule ku niveau ya ile coordination ndio tayo unakia fa nini hapa, unajiinstaller huko fasi gani, uko na baelema bangapi. Na kingine maire, PEME, ile groupe ya PEME tulishukuru sana kwa ile initiative yako. Na tuliona marésultats ziko palpable. Nilikuwa naita commandant mimi naambia fasi fulani kubwa hivi na pale pale anashaba elema na banakamata bahalifu. Mais ça tuko mu problème. Tungilomba restauration ya ile mouvement ya PEM, na kama kulikuwa makosa fulani zenye watu walikiona ke PEM iliingiliwa kitu fulani kitu fulani, ingilikuwa mzuri ile makosa ikosolewe pour que ile mouvement ibaki. Voilà un peu, madame le maire, proposition zilikuwa nazo. Asante.
Merci beaucoup papa.
Décodage ya matelefoni. Sikisema naiba telefone iko nakuwa na code, anaenda mara moja kule kioske kwenye anadekodaka telefone na wanadekodea na wanaenda uzisha ile telefone. Ile iko jambo ya kwanza. Jambo ya pili, kanisa zinapiga ngoma sana usiku mzima na inakosesha watu kujua fasi gani risasi ililia, fasi gani wako na hivi. Miziki manganda zinalia saa 24.
Mkamatakiana.
Nitia muziki kidogo itatusaidia kujua watu wenye biko naiba na wengine watashimama biko na ile ujasiri. Kuuza masifle mumanyumba tunahusika na kwenda kutafuta wale wajangili, tunaweza.
Ni mwisho wa taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili. Mpendwa mtazamaji wa chaneli yako Didas TV popote uliko, tulikuwa tukiongelea hali ya usalama ambayo inaendelea kuzorota mjini Baraka, na hivyo viongozi hao wanatoka kuangazia jambo au hatua muhimu ambayo inaweza ikachukuliwa dhidi ya hali hiyo ya unyanyasaji. Jina langu naitwa Bijou na nyuma ya kamera ni Wilson. Sina mengi ya kuendelea kukujuza. Kwaheri.